Najua kuna vitu ambavyo lazima tuambie watu ukweli. Miongoni mwa vitu ambavyo kandarasi ambazo zimefanywa na Young Africans, kwa upande wangu mimi naona huu unaweza ukawa kwenda kuwa ni usajili tishio kwa upande wa Young Africans. Tishio kwa maana gani? Nazungumza nikiwa na maana ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao tunasikia taarifa zao, lakini pia vile vile mimi katika vyanzo vyangu vya habari na vya ndani zaidi, nikiwa kama chuma cha Mjerumani Ambokile, ninawaambia kwamba tayari Young Africans wameshakamilisha usajili wa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Tayari Young Africans wamemalizana na klabu ya soka ya Azam Football Club, isipokuwa tu tayari ndio maana unaona Azam msimu huu ameamua kwenda kufanya kile ambacho anachokitaka kwa msimu huu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi wanakwenda kupata stahiki nzuri ambayo wanaweza kwenda kufanya replacement kubwa kuliko Feisal, kwa maana wanaingiza chuma ambacho ni Francis Ibenge, lakini pia vile vile wanakwenda kumtoa mtu kama Feisal. Unaona hapa ni kitu ambacho ni namna gani ambacho Azam Football Club wamefanya, na msimu huu tunaweza kusema tayari wameonyesha damage hapa kati ya kocha kuingia pamoja na mchezaji kuingia. Ingekuwa ni nzuri kama Young Africans wasingekuwa mamafia sana ni kuhusiana na mchezaji huyu, angeendelea kusalia ndani ya viunga vya Young Africans, then angekuja mchezaji mwingine kwa ajili ya kwenda kureplacement ile nafasi aliyokuwa nayo brother pale kla ambayo yupo. Lakini pia vile vile unaona kama ya Simba nao hawako nyuma sana, lakini kwa upande wa Young Africans, lakini na wenyewe pia unaona vile vile wameachana na Clatous Chota Chama. Hizi ni official kabisa ambazo niko nazo za ndani, zinanambia tayari mchezaji huyu ameshaachana na klabu ya soka ya Young Africans, na ziko pia taarifa zinasema mchezaji huyo atatia wino kunako klabu ya soka ya Azam Football Club. Chama anakwenda Azam. Unaona sasa hii ni namna gani ambavyo watu wamedhamiria kweli kweli kwa msimu huu kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye hizi tournament za kimataifa, hususan kabisa kama club kama Azam FC. Hii inakuonesha kwamba ni vile tu ambavyo wamedhamiria kweli kweli kwa msimu unaofuata kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye hizi tournament na kuhakikisha kwamba pengine labda msimu ujao basi wanakwenda kuonesha ile thamani na quality waliokuwa nayo na ule ubavu wa pesa ambazo wako nayo. Brother, niwaambie kitu kimoja. Kitendo cha kwenda kumchukua kocha Francis Ibenge na kwenda kumlipa almost zaidi ya shilingi milioni 130 kama mshahara, sio jambo dogo ambalo kiklabu ya Azam Football Club imefanya. Na kumbuka ya kwamba watu wamekaa chini na kutengeneza mazingira ambayo yatawafanya wachezaji hao kwenye kidogo iweze kuingia kwenye akili zao, kwa jua wakiwa wanafahamu ya kwamba ni vitu ambavyo wanatamani kuiona furaha, lakini pia wanatamani kuiona experience ya michuano kama hii ambavyo inavyokuwa inafanya. So to me, to my doubt, sioni kama si mimi kama chuma cha Mjerumani Ambokile, sioni kama Simba Sports Club msimu ujao basi wanakwenda kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Tena wanaweza wakashika hata nafasi ya 4 kutokana na kwamba hatusikii zile pirika pirika zao za wachezaji wa hapa na pale kwa ajili ya usajili wa msimu huu tayari, maana huko kwenyewe kuna mgonganiko, huko huko halipo kuna mpasuko. Yani we Simba ukiambiwa we acha tu, Simba wenyewe wanajijua wenyewe wao na viongozi wao wanajijua wenyewe. Mpasuko ambao uko ndani ya Simba ni kuhusiana na wachezaji wenyewe, mpasuko ambao uko ndani ya Simba ni kuhusiana na matajiri wenyewe. Yani katika timu ambazo zina shida na zina shida sio kidogo, zina shida kubwa kweli kweli, ni miongoni mwa timu kama la Simba Sports Club. Yani mwenyewe pia unakuwa unakaa chini unajiuliza, sasa hili timu na shabiki zake lenyewe wako hivi, timu lenyewe liko hivi, viongozi wanagombana. Yaani unajua kuna muda inakuwa sio vizuri kuwazungumzia, lakini da, ukiangalia Simba yenyewe unasema da, kweli humu kuna timu kweli ya kwenda kuleta ushindani basi, ila wanaonekana timu ambayo inaweza kwenda kuleta ushindani mkubwa na competition ya hali ya juu kwa msimu ujao, mimi naiona Azam FC ikienda kuleta ushindani wa msimu ujao, lakini nakwambia na nakuhakikishia Young Africans anakwenda kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo dhidi ya klabu nyingine za ligi kuu Tanzania bara. Kama kuna miongoni mwa timu ambazo zitakazompa competition kubwa klabu ya soka Young Africans ni Azam peke yake, lakini kwa Simba nimelala pale. Kama Simba akichukua ubingwa msimu huu, basi watu waje Wanifanye chochote wanachokitaka wao mashabiki wa Simba, mimi niko tayari, ila ninawahakikishia kwamba Simba kwa msimu ujao sidhani na sina uhakika kama anakuweza kwenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Nina uhakika wa 100%, 100% hawana usajili tayari. Kwanza wenyewe kwa wenyewe kuna mkanganyiko baina ya viongozi wao kwa wao, mpaka hivi sasa bado hawajaweka taratibu za annual meeting kwa msimu wa mwaka 2024 25, nikiwa na maana ya kikao cha mwaka. Haya, niambie hiyo timu ambayo mnaiona nyie mnafikiri inaweza kwenda kuchukua ubingwa namna gani? Unajua, tusikae kwenye vipaza vya sauti tukawa tunawaambia watu ama tunawaaminisha watu vitu ambavyo haviko sawa. Ni hopeless tu, tunakuwa tunawaaminisha watu vitu ambavyo viko OP. Tuwaambie ukweli ya kwamba Simba ni mbovu, Simba inahitaji marekebisho makubwa. Simba kufanyika kwake kwa maendeleo inahitajika, yani benchi la ufundi lote la Simba livurugike pamoja na viongozi wote wajiengue, wakae watu wa mpira, ndio tuione Simba ikifanya vizuri. Otherwise tutashuhudia mara kadha wa kadha Young Africans anakuwa bingwa wa ligi kuu ya msimu huu.
Mm.
Na isitoshe amedumu muda mrefu sana ndani ya ligi ya pale nchini Misri, na kama nakumbuka wakati Himid Mao anaondoka Azam FC ilikuwa ni msimu wa 15 amini 16 17, wakati ule Azam FC Himid Mao anaondoka kule nchini Misri, lakini pia tunashuhudia Aishi Manula, John Raphael Bocco, Erasto Denione, Shomari Kapombe wao wakawa wanajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya kuondoka wa jamaa, Azam ikawa inayumba.
Mm.
Hawakufanya vizuri zaidi ya kombe la Mapinduzi peke yake. Sio unapata vizuri. Japo wanaingia katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hawakufika kwenye hatua yoyote.
Nakupata.
Lakini utawala wa kina Himid Mao, utawala kina Shomari Kapombe, utawala kina Aishi Manula, tulishuhudia Azam FC ukibeba moja makombe ikiwa ni kombe la Kagame, walitawala takriban mara mbili mara tatu walikuwa kuchukua, lakini vile vile hao ni wafalme katika michuano ya kombe la Muungano, kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo kurejea kwake ninaweza nikasema ni miongoni mwa viungo bora hapa nchini Tanzania katika idara ya ulinzi, na maana kiungo wa chini atakwenda kuwasaidia Azam FC hususan katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mm.
Uwepo wake kuna kitu fulani ambacho kinakwenda kuongezeka. Ni miongoni mwa wachezaji wa asisi ndani ya kosa timu ya Azam FC, inamaanisha Himid Mao Mkami ni miongoni mwa wachezaji wazuri, japokuwa kuna wakati huwa anaitwa ndani ya kosa timu ya taifa Tanzania apate nafasi, si kwa uwezo hapana, isipokuwa tu uamuzi wa walimu kwamba kumtumia ama kuto kumtumia.
Mm.
Uwepo wake Azam FC na imani kabisa kwamba miongoni mwa tajiri bora Azam FC amefanya msimu huu ni kumuongeza tena Ninja, namaanisha Himid Mao Mkami ni miongoni mwa wachezaji wazuri ndani kwa Azam FC, atakwenda kuwasaidia. Na isitoshe unapokuwa na kiungo aina kama Himid Mao, kuna muda unakuwa una pressure na idara ya ulinzi.
Mm.
Muda wote anakwenda kuwalinda.
Mm.
Yaani muda wote mtu akuchinja chinja tu yani. Ile kwa yake kuna wakati inakuwa na faida. Na isitoshe moja ya nchi ambayo inacheza ligi ngumu ni Misri.
Mm.
Jiulize, ana takriban miaka 7 kule Misri ndani anacheza katika klabu yake.
Misri, na anahama tu,
Anatoka kwenye klabu na kuna klabu nyingine. Kwa hiyo kurejea nyumbani sio dhambi, na kwenda kuanza moja sio dhambi. Kwa hiyo Himid Mao mwenye umri wa miaka 32 anaonekana kabisa kwamba ameridhika na bado mdogo, bado mbichi.
kijana mdogo sana.
Bado mbichi. Kwa hiyo uwepo wake Azam FC, moja sajili bora Aishi Manula, moja sajili bora Himid Mao, moja sajili bora ni yule kijana Lameck Lawi. Japo kuna mechi ngumu, utakuwa ni ngumu kucheza, lakini moja ya wachezaji ambao siku hadi siku kiwango chake kinazidi kuimarika. Yes.
Bana.